NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Baraza la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC tupo wilayani Nzega, wakati tukitembelea maeneo mbalimbali kwa ajili ya ukaguzi kuona kwamba mazingira yanahifadhiwa. Lakini kuna jambo ambalo siku hii ya leo nimeamua nilitolee tamko kama mkurugenzi mkuu wa NEMC. Kumejitokeza wimbi kubwa sana la mitambo tunaita ya elution kama mnavyoona hapa. Okay, mitambo ambayo inapika au inachemsha dhahabu kwenye maeneo ya makazi ili kupata ile dhahabu ambacho ndio kidonge chenyewe. Tatizo kubwa ni kwamba kisheria mitambo kama hii inatakiwa iwe kwenye maeneo ya migodi kule ambako dhahabu inachimbwa, au kwenye leseni ya processing kule mahali ambapo kuna vat leaching, kule ambako una leseni kabisa ya kufanyia uchenjuaji wa madini. Ni maeneo ambayo yanakuwa yametengwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo. Kule kunatumika kemikali kama za asidi, kuna cyanide, kemikali ambazo kimsingi zinakuwa na miundombinu ya kuzihifadhi zisiende kwenye mazingira. Lakini kwa miaka ya karibuni kumejitokeza wimbi kubwa la mitambo hii ya elution kujengwa kwenye makazi ya watu. Bahati nzuri kuna halmashauri ambazo zimefanya vizuri. Okay, kuna halmashauri ambazo zimetenga maeneo ya viwanda ambayo ndio maeneo elution zinatakiwa kuwepo. Na wamefanya hivyo makusudi kwa sababu ni maeneo ambayo mitambo hii inatoa mvuke wenye sumu. Sumu hizo zinatoka kwanza kwenye kemikali za asidi, zinatoka kwenye cyanide na kemikali ambazo kimsingi mtu anapozivuta zinaathiri mapafu yake na afya yake kwa ujumla. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi kwenye mitambo ni lazima utumie mavazi ya usalama kukinga mdomo, kukinga mwili wako ili mwili usiweze kuathirika. Lakini sasa wimbi lililojitokeza ni kwamba mtambo kama huu tunaouona hapa nyuma umejengwa kati kati ya makazi ya watu. Maana yake ni kwamba wanapokuwa wanapika ile dhahabu, ule mvuke unapotoka, wapita njia wote, watu wengine ambao ni majirani, kuna nyumba upande wa kulia na kushoto, ina maana wale hawana vya kuzuia sumu zile za mvuke, wanavuta. Wanapovuta wanaathirika kiafya pasipo wao kujua. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye amejenga, amekiuka sheria, amejenga mtambo kwenye eneo asilopaswa kujenga, anaathiri afya za wakazi wa maeneo husika pasipo wao kujua kwamba wanaathirika. Hili limetokea Chunya lipo, Geita lipo, Tarime lipo na sehemu mbalimbali lipo, na hata hapa Nzega lipo. Mfano mmoja ni huu hapa. Sisi kama baraza hatuwezi kuliona hili jambo linaendelea. Kuanzia siku hii ya leo tunapiga marufuku ujenzi wowote wa elution plants kwenye makazi ya watu. Ni marufuku kujenga elution plant kwenye makazi ya watu. Elution plants zijengwe kwenye maeneo husika yaliyotengwa na halmashauri kwamba ndio maeneo ya viwanda, ndio maeneo ambayo yanapaswa kufanyikia huko.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.